Mkate hapo.
Chukua.
Anapea mtoto mkate tena ile.
Manze, sasa angalia venye nyumba inakaa. Unaona?
Bro, huyu mwanamke. Mmekaa naye kwa muda
Nimelipia brother yake school fees. Ya high school yote. Venye tunaongea hivi. Kuna ujenzi inaendelea kwao.
Ni wewe
Nyumba ya mamake. Na ni mimi ndio nasimamia.
Nyumba ya mamake.
Just imagine. Mimi nimepata mtoto akiwa analia. Hata hii pampers hii mimi ndio nimechange mtoto. Si nimekwambia nimetoka hapo kwa duka kunini?
Kununua pampers.
Kununua pampers.
Hiyo pesa irudi. Kama haitarudi hizo nyumba zenye ulijengewa siende zibomolewe.
Zibomolewe. Unataka kwenda kubomoa nyumba?
Wacha ujinga.
Hapana, wachana na mtoto.
Hizo vitu zirudi.
Ulikujia Jackie nyumbani?
Ndio.
Si ulimkujia nyumbani?
Hapana, hapana, sitaki.
Nimekuuliza swali, ulimkujia hukumkujia?
Nilimkujia, lakini Hapana, hapana, hapana.
Ukimkujia wewe ulimuona aje? Ama hiyo masiku walikaa juu hizi vitu zimeanza juzi, ulikuwa umewahi sikia kitu kingine?
Hata chui anaweza valia ngozi ya kondoo.
1.6 1.6 million.
Hizo.
So mama, unataka 1.6 million ama unataka hii pesa yote imefanya hizi vitu zote? Be open, fungua roho yako na uongee.
Hapana, nyumba ikae, hizo vitu zingine za kumsomesha zikae, Hiyo pesa
Lakini hiyo pesa unataka. Umesema wakikukasirisha ndo unaweza chukua zote.
Zote na niwafunge.
Nakuuliza. Ati mama anasema akikupigia simu haushikangi
Nashikanga.
Na tena aendangi nyumbani.
Na uendangi?
Naendanga.
Si ndio huyu mama hapa na amenielezea hivyo.
Unakujanga lini?
Si last year nilikuja.
Akujangi nyumbani, achukuangi simu. Huyu akuja nyumbani ni mazishi. Sijui ya rafiki, sijui
Lakini masi tulienda na
Unajua nimeshangaa ukiniambia huyu ashiki simu.
Ashikangi simu na akujangi.
Lakini si tulienda huko na Jackie.
Huyu kijana wako mimi simjui hivyo.
Kutoka hiyo wakati mpaka leo umekuja. Hata ajui huyu hata akikuja anasapotea nyumbani.
Aje?
Juu, hata ile nyumba alijenga kabla hajaoa Jackie. Ndio iko, hajawahi jenga.
Kumaanisha hakujangi nyumbani kabisa.
Hakujangi nyumbani hata simu achukui. Mimi ni mama yake. Mimi naweza kudanganya wewe?
Si huyu wamekiona Jackie sasa wako na miaka 2 na.
Hapana.
Sasa si si most of the time alikuwa anaongea na Jackie.
Hakujangi. Hata simu achukui.
Tunaona ile namba yenye nilikuwa natumia ndio Jackie siku hizi alikuwa anatumia.
Hapana. Hakujangi nyumbani.
Jackson, mimi naweza shangaa.
Hakuji hata simu achukui.
Ha? Ati uendangi nyumbani.
Sasa hata
Mbona mimi nikikupigia simu unashika?
Hata nasikia
Mbona mimi nikikuitisha kitu unanipatia?
Unampatia,
Na ushughulikangi na mama yako mwenye amekuzaa.
Si hivyo ma.
Ni aje?
Hata siri umejengewa?
Eh, mimi siwezi kana nayo kujenga amejenga.
Lakini
Kusomesea, amekusomesea hajasomesha.
Amesomesha mtoto, amenisaidia.
Ulisomesha kabla hujaoa, lakini tangu uoe mimi hakuna kitu umenisaidia.
Sasa unamaanisha
We, hebu tuelezee kitu hapa hatujui.
Sasa unajua unamaanisha Hapana.
Hakuna huyu mtoto amefanya nimegonjeka mimi. Sasa niko mgonjwa.
Hapana ma, sasa Ni ugonjwa tu labda inashika tu mtu, lakini
Ni aje?
Ugonjwa gani? Ni stress yake,
Mimi nataka penye nataka unielezee ni aje mama anakupigia simu haushiki.
Ashiki simu zangu hata nini.
Ushika. Most of the time alikuwa anapenda kuongea. Ni vile tu mimi nilikuwa napenda kuongea na mzee. Unaona? Na
Unajua kitu moja nikuelezee, hata ukisikia kumejengwa na kumefanyika, huyu mi aniongereshangi. Hata juzi nilikuja nikamuuliza kama Jackie alienda. Sasa hii ni siku 2, unaniambia ni siku 2. Kwa nini hukunipigia simu hata uconfirm kama Jackie ako nyumbani?
Sasa
Kwa nini hukunipigia simu hata uniambie mtoto ameachwa nimchukue? Sasa hivyo venye unasikia achukuangi namba yako, simu yako, anipigiangi. Yeye anaongeanga na mzee na mzee mimi hatukalishanangi.
Mimi hata nimekuja kwa
Mzee ako kwake, mimi niko kwangu.
Nimekuja kwa uchungu kwa sababu hata huyo
Milton, usiniambie uchukuliangi mamu simu.
Pole ma, pole ma, lakini
Anichukulii simu. Simu sichukulii.
Usiniambie uchukuliangi mamu simu.
Hakuna kitu yenye ananisaidia
Juu huwezi kuwa ati kwangu mimi nikikupigia simu nikuitishe kitu unanipea na huyu ndiye alikulea.
Na tena nikamzaa.
Ama wewe si mama yake kumlea.
Mimi ni mama yake wa kumzaa huyu.
Lakini si unanipigianga ukitaka kitu si na shughulika
Hata nyumba peke yake. Hakuna.
Nyumba nilikwambia nitajenga.
Atajenga lini?
Huu mwaka nilisema nitajenga.
Namwambia nunua hata kashamba ujenge. Hakuna. Alipotelea Nairobi.
Milton, hiyo ni mbaya. Hiyo ni mbaya kabisa.
Pole pole.
Na usikuja kushikana na msichana tena akuweke kwa mgongo hivyo. Ha? Hiyo ni nini sasa?
Mzazi kusema
Wewe huwezi kuwa unafuata ati kenye unaambiwa na msichana na ushughulikii mama yako kumkuza mwenye alikufa na wewe akakulea.
Ningekuua ungezaliwa.
Kama ningekuua ungesaliwa ushughulikie wale.
Sisemi hivyo. Hapana.
Kama ningekuua ukiwa kwa tumbo,
Hapo hiyo nayo mimi siwezi shika mkono hiyo nayo. Mimi napendanga kusema ukweli. Na juu mimi ni mcha Mungu na mimi huwa namuogopa Mungu. Na mimi Milton, hata ningejua hizo story mama anaongea hapa ndizo unafanya, ukweli mimi hatungeelewana na wewe. Mimi singekubali.
Lengo yangu kukucha, unasikia? Lengo yangu kukucha.
Singekubali. Juu
Umepepewa vitu juzi, pesa zimefungiwa, hauna chochote. Msichana wako amebeba kila kitu, amenimaliza.
kumaanisha sasa venye msichana ameenda na amefanya hizo vituko zote ndio unaambia mama.
Ndiyo hakuna kitu yenye amenielezea hata
Sasa hapo ndio unakuja kuambia mama.
Sasa unajua
Jackson, hapo ndio umekuja kukumbuka uko na mama.
hapo.
Sasa hiyo ni gani? Hata wewe.
Hata juzi nasikia bado huyo mtoto sio wake. Huyo mtoto analea sio wake.
Ai. Jackson, hata wewe wacha kulalia masikio hivyo unalala hapa. Mbona unakubali kubebwa hivyo unabebwa?
Huyo mtoto ni wako?
Ma hadi unanisahau jina.
Hapana. Umefanya watu wachanganyikiwe na wewe.
Unanichanganya juu sasa hata huyu mko na sijui nani, mko na nani.
Nini hizo?
Hadi mnanichanganya. Hadi unafikiri sasa akili yangu iko sawa?
Hapana.
Sasa mmenirudisha wapi?
Pole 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 ma, lakini sasa si ati nini
Mmenirudisha wapi nyinyi?
Hata huyo sijui ni Chakinga, sitaki kusikiza, sitaki.
but si nilikuwa sasa
Ulize swali, wewe ni mtoto wangu na unisikizi, unasikiza huyu.
Hai.
sasa si
Akikwambia kila kitu unasikiza, unamnunulia paka unamjengea paka kila kitu unampatia huyu mama.
ati namsikiza, si ati
Sasa si mimi
Huyu ni
kila mtu
nashanga.
mama yako ama ni mimi? Mimi ndio nikupepa ama ni ule?
ni wewe, ni wewe, lakini sasa si ati sikusikilizi, eh?
Na ni nini inaendelea?
Si ati hata
Hata nimechanganyikiwa. Huyu mama kila kitu anafanyiwa. Mimi hakuna kitu unanifanyia.
si,
Hata unajua kama nimekula wewe? Unajua?
lakini masi nilikufungulia biashara, eh?
Biashara gani? Huyu nini hujamfanyia? Nini hujafanyiwa?
Hata kama umefanyia umewekea mam biashara, mzazi
Huu nimemsomeshea tu.
Unamsomesea na dada yako ako kwa nyumba.
kumchukulia simu, wachana na hiyo ingine yote. Kuchukua simu ya mzazi, hiyo ni kitu ya maana sana. Sasa kama sio kuenda unaenda, sio kusaidia unasaidia, simu peke yake haushiki.
Hapana,
Unajua hizo vitu mama ananiambia, naona kama ni vitu zake.
nitajiua nikuachie dunia.
Ah, sasa ujiue juu ya nini sasa?
Hapana, hatuwezi fika hapo.
Hapana, nitajiua niwachie wewe na huyu na dunia.
Sasa mbona
Huwezi.
Nimechoka.
kwani unaniachia aje?
Hapana, hapana, nitawaachia dunia.
Unaniachia aje? Si wewe ndo mamangu, si wewe ndo mamangu mzazi.
Hapana, hapana, hapana. Nimechoka kusema ukweli, nimechoka.
Lakini sasa mimi nimekwambia ni mambo inarekebika.
Unajua huyu, wacha nikuelezee mama, huyu ni mtoto wako, sikatai, na anakuuma kabisa vitendo zenye anafanya, lakini kujua haitaleta solution.
Nimechoka. Hapana.
Eh,
Nimechoka.
Hiyo sio kusolve maneno,
kujua sasa si kusolve.
Hapana, hapana, hapana.
eh?
Wewe si umesema umekuja tusolve hii issue.
Mtu
Hapana, hapana.
nini hamalizangi makosa kwa kufanya kosa, eh?
Hiyo pesa ndio nataka ifuatiliwe hiyo pesa.
Lakini si
Nikuulize ni kurogwa ama ni nini?
hey, sasa mbona
Amerogwa na nani?
Amerogwa, si bure. Ni kurogwa hiyo, ni kurogwa. Hii ni uchawi.
sasa mama bado una believe kwa uchawi?
Mpaka ni hapana, hapana vile unaonekana.
Nani amemroga?
Una believe kwa Mungu wewe una believe.
Hapana, unajua kila kitu wewe.
Nani?
Unajua.
Mimi?
Unajua juu
Sasa huyu ana believe
Mimi?
unafanyiwa kila hapana, hapana, hapana.
nini? Huyu ni mtu ameokoka.
Mimi sasa?
Hapana, hapana. Kuokoka ni yake.
Sasa
Kuokoka ni
Sasa mimi
huyu
yake.
ndiye
sasa
Hapana,
nimemroga.
unamjua kama ameokoka.
hapana.
Sasa utasemaje
Nimechoka.
Na mroga ndio nini?
ameroga?
Ndio kusaidi, sisaidiki mimi, sisaidiki kusema ukweli.
Utasemaje kitu kama sasa? Hapana ma, hapana ma, si hivyo, si ati
Sasa hapo ndio umefika.
Hapana, hapana, nimechoka.
hivyo.
Lakini mi okay, mi siwezi unajua
Nimechoka. Hapana.
Lakini sasa mama,
hata nikimuelezea hawezi nielewa.
Hii ni uchawi ama ni nini?
sasa wewe si ni mcha Mungu?
Lakini hata wewe uko na makosa.
Nimekubali makosa,
Uko na makosa.
Hii ni uchawi ama ni nini?
Juu unaona sasa wewe utaniweka kwa shida kubwa juu ikiwa kwetu umejenga.
nimekubali makosa, si uchawi.
Umesomesha dada ya nani ya Jacqueline. Mama hata simu peke yake akikupigia ushiki.
Uchukui na niko na mtoto bado hajasoma.
Wewe unataka hiyo ieleweke aje?
Ona.
Najua haiwezi eleweka,
Unataka ieleweke aje?
Ni nini hiyo?
haieleweki kirahisi,
Unajua hata mimi
Hizo ni kusema
lakini ma
unaniweka kwa lawama.
hapana.
usiseme story ya kuku nini,
Ai, hapana, hapana, hapana.
Hata mimi unaniwekea shida.
usiseme mambo ya
Hapana, kwanza usijaribu kunisongea. Usijaribu.
sasa. Mama, nimesema pole.
Hapana.
Sisi nilikwambia hii maneno tu ndio imeleta shida,
Hapana.
Sikiza nikuelezee mama. Unaona sasa ukianza kusema mambo ya urogi hapa unanikosea heshima.
si ndio?
Sababu gani?
Hapana.
Sasa huwezi weka kila kitu ati ni urogi. Juu mimi ni mtu ameokoka na hatujaitana hapo tukuje kusema mambo ya urogi ama nini.
Eh, ma huwezi sema huyu mtu ni mcha Mungu,
Hizi vitu zishafanyika.
Hapana. Si unaona hata huyu ako saidi yako.
Sasa hatuele
Uko saidi ya huyu mama yako.
si ati niko saidi yake, ni vile tu mimi si believe
sikia, hatuongelelei vitu zenye sasa zimepita.
Hapana.
Wacha tuongelee vitu zitatusaidia.
zimepita. Sasa ma, si unaona
Juu ukianza kuleta vitu zenye zimeisha, hakuna kitu tutasaidia hapa.
tutasaidiana aje?
Sawa?
Tutasaidia
Hapana.
Sawa?
Huyu mtoto amechanganyikiwa.
aje ma?
Hata sasa hivi ndio naongea ako saidi yako.
Si ati kuchanganyikiwa ma, hey, si ati nimekugeuka ma, si ati kumenini.
Unaona ananikeuka.
Anakugeukaje?
Mambo tu ya urogi na uchawi hiyo.
Hapana, hata vile anaongea hapa, hiyo ni ukweli kwa sababu umechanganyikiwa.
Hapana, usilete mambo ya uchawi hapa.
Huyu ni mcha Mungu.
Sasa tutakusona.
Huyu ni mcha Mungu, huyu
Hapana.
Sasa hapo unataka tukosane.
ameokoka.
Hapana, hiyo hapana.
Sitaki tufike hapo. Hapa tumekuja kusolve, hata hatusolve ndoa ya hawa.
Ukisema story na uchawi hiyo tunavuka mpaka.
Hapana, sitaki, sitaki.
Hata
Mimi sitaki tusolve ndoa.
Hiyo kwanza, hiyo ndoa usiongelee.
si hiyo.
Mimi sitaki tusolve.
Hiyo mambo ya hiyo pesa irudi. Kama haitarudi hizo nyumba zenye ulijengewa siende zibomolewe.
Sasa guy.
Zibomolewe. Unataka kwenda kubomoa nyumba?
Ebu wacha ujinga, hizo vitu ndio
Hapana, wachana na mtoto.
Sasa zitabomolewa aje?
naulizia. Hizo vitu zirudi.
Sasa zitabomolewa
Wewe kaa hapa.
Wewe acha ujinga, hizo vitu.
aje ma? Zitabomolewa aje ma?
Nyumba ikibomolewa itakusaidia na nini?
Hapana.
Itasaidia na nini?
Ianguke.
Utabeba mawe upeleke Kakamega?
Haya, hiyo pesa yenye imefungwa itoke.
Swali.
Kwa nini namtetea?
Ukibomoa nyumba utapeleka mawe Kakamega?
Wewe unafurahia?
Si ati kufurahia, si ati kufurahia.
Wewe unafurahia wakati mimi nalia? Hapana. Wewe unafurahi wakati mimi ninamtoa machozi?
Hapana, wewe hujakuja. Wewe hutaki tusolve.
Si ati
Hapana.
Wewe huku kuja kusolve.
kufurahi ma.
Wewe, hapana.
Ma si ati kufurahi.
Wewe unataka vita.
Hapa tuna
Hapana, sio vita.
Ni nini?
Huyu mtoto ameharibika huyu.
Na
sasa nimeharibika aje ma?
Hapana.
sasa nikuulize swali. Nyumba ukibomoa utasolve nini?
Itasaidia nini?
Hapana, hapana, hapana.
Utasaidia nini?
Hiyo ni kitu
Hiyo pesa itolewe, ifanye mambo, isome hiyo pesa.
sasa si ni hiyo ndio kitu yenye tunafuatilia.
Wewe Jackson, wewe ukijenga nyumba ama mkikaa na Jackie, ulikuwa unajenga kwako ama ulikuwa unafanya hizi vitu zote juu ya nini? Nia yako ilikuwa kujenga boma, si ndio?
Mimi sikuwa na nini, nilikuwa kujenga.
Na sasa boma tuseme sasa hii imeshaisha. Si imeisha? Sasa tutafute vitu za huyu. Sasa ukianza kusema nyumba ibomolewe, mawe utabeba uende nazo kwako.
Hapana. Ni hasira, ni hasira na ugonjwa inapanda. Wewe, hiyo ni hasira.
Sasa ma calm down.
Sasa ukipandisha hasira
Huwezi
Hapana, hapana, mimi
itakusaidia na nini?
ongeleshana hivi.
Utajisaidiaje?
fanyeni hivi, muongee pesa.
Wewe ni mamangu mzazi, huyu ni mother in law. Sasa tukiongeleshana hiyo.
Hapana, hapana Jackson, hapana, nyamaza. Nyamaza. Pesa ndio nataka tupange mambo ya pesa. Hiyo pesa ito. Ongea na msichana wako mambo tu ya pesa sasa.
Pesa. Sasa hata nikuuliza swali lingine.
Sasa mimi mwenyewe tu kama Milton nitafanya nini? Kwa sababu ndo ule alienda na alienda na ID. Mimi Milton mnataka nifanye nini?
Mama ndio huyu hapa atamtafuta. Mimi kitu nataka ni pesa.
Wewe swali la kwanza ni moja. Hiyo ID yako umefungisha?
Hapana, sijui. Sasa tangu aende na mimi nilienda nikachukua abstract ya nini, ID imepotea.
Oh. Kama umechukua ID ya abstract iko sawa juu sasa hakuna. Unajua hata hiyo ID naweza tumia nayo kufanya mambo zingine.
Nilienda nikachukua abstract ni kama ID yenye imepotea. So lazima tena ni nini?
Wewe unataka kuniua.
Si ati sasa mimi nakuua aje ma?
Penye umefikia, penye umefikia unataka kuniua.
Lakini acha tu
Nakuua aje?
Hapana.
tuseme hivi, Milton uko na makosa na ukubali.
Nimekubali makosa ma.
Na bibi yako ndio afike hapo alifika, wewe ndio ulikuwa unambeba kama mtoto.
Nimekubali.
Ulibembeleza huyo msichana sana. Ndio alifika mpaka kiwango ya kufanya hizi mambo zote. Juu sasa kama hushiki namba simu ya mama, hauendi nyumbani, hautumani.
Nyumbani hata tulienda na si tulikuja na Jackie.
Una expect mama anibebe aje mimi akikuja kusikia hizo vitu zote?
Usiongelee mambo ya Jackie.
Eh?
Usiongee. Usiongee hapa.
Unataka mama anibebe aje sasa?
Hapana, usiongee.
Mimi
Ama unataka aniwaze aje kwa akili yake kama mtu? Sasa ufikirie kama mtu. Utafikiria nini?
Hiyo hapana. Hiyo hapana, hapana, hapana.
mbaya.
Lakini mimi mambo na uchawi na urogi, mimi hiyo hata sijui mlango yake. Hiyo kwanza uniondolee.
Hapana.
Sasa hapa to solve kitu moja.
Huyu mtoto nimemlea alikuwa na tabia mzuri, amekuwa mkubwa vizuri. Kwani amechanganyikiwa tu pale juu.
Oh.
Akichukua msichana wako ndiye aliharibika kabisa.
Hata mimi ni Jackie hata wewe ukikujia swali, wewe si ulikujia Jackie nyumbani?
Ndiye alinisahau kuwa mimi ni mama yake.
Ndio.
Si ulimkujia nyumbani?
Hapana, hapana, sitaki.
Nimekuuliza swali, ulimkujia hukumkujia?
Nilimkujia lakini hapana.
Ukimkujia wewe ulimuona aje?
Hapana, hapana, hapana.
Ama hiyo masiku walikaa juu hizi vitu zimeanza juzi, ulikuwa umewahi sikia kitu kingine?
Hata chui anaweza valia ngozi ya kondoo, unasikia?
Oh.
Sasa
Hata chui anaweza, sitaki.
Na hata huyu amevalia ngozi ya kondoo, that's why hakujangi na hatumangi pesa.
Hapana, hapana, hapana. Huyu msichana wako hata sitaki kumsikia.
Wewe mama, hata nimeona wewe si mama unaweza solve.
Hapana, hapana, hapana.
Wewe huwezi kesi ya watoto.
ma ulikuja kusolve ama ulikuja nini?
Chenye nataka, unaona kama sijapata hiyo pesa. Hapana.
Mama anataka pesa.
Sasa si hiyo ndio tunafuata. Sasa si
Nataka hiyo mambo, hiyo pesa.
Ndugu yangu, ni pesa ngapi ilikuwa kwa account?
ilikuwa 1.1.6.
Hizo, hizo, hizo.
1.6 million. So mama, unataka 1.6 million ama unataka hii pesa yote imefanya hizi vitu zote? Be open, fungua drawer yako na uongee.
Hata hapana, nyumba ikae, hizo vitu zingine za kumsomesha zikae, hiyo pesa
Lakini hiyo pesa unataka. Umesema wakikukasirisha ndo unaweza chukua zote.
sote na niwafunge wote.
Kama watakukasirisha.
Eh.
Sasa mimi utanifunga ukinianzia wapi?
Mama, wewe unasema
Hapana, sitaki.
Utanianzia wapi ukinifunga? Si ndio nimekwambia sasa wewe tuliza.
unataka kufunga nani?
Ulifurahia lakini saa hizi hapana, hapana, hapana,
Tuliza hasira. Tuliza hasira juu mimi utanifunga ukinitoa wapi? Si mimi nilikuwa nimeolewa na
Sasa huyu ako na makosa
hapana.
kijana yako.
gani?
Ako na makosa.
Gani?
Gani?
Unajenga, unasikia tu gari imeenda, gari imeenda. Wewe unajua, wewe, ndakulamba ingine.
Hebu nikuulize swali.
Wewe, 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 wewe.
Mimi nimemuuliza ingekuwa wewe ni kijana yake, eh?
Usiongee, nyamaza. Kimya.
Umlete
Sasa hapo situation yenye iko hapa ni
Tufanye hivi, huyu mtoto aelewi. Wewe ni mtu mzima kama mimi. Ongelea mambo ya hii pesa.
Hiyo ndio nataka tu solve. Wewe ndio umeanza kuleta mambo ya nyumba.
Hiyo mambo hapana, ni hasira, ni hasira.
Sijui mimi nilifaidika, sijui nini, hiyo haitatusaidia.
Unajua mama, ni stress. Hapana, hiyo ni stress, wacha nikwambie.
Ndio nimekwambia mambo yenye imeisha, wacha ishe.
Tuachane naye.
Sasa tu solve yenye iko hapa.
Lakini hata kama ni wewe, si uliona ni uchungu kusema ukweli. Ni uchungu.
Ninaelewa, ninaelewa kama mzazi.
Tufanye hivi, hiyo pesa vile inapatikana. Hiyo mambo ingine.
Sawa. Sasa wacha tujue venye tutatafuta, tutasaidia kijana apate vitu zake. Kama ni hiyo ID, juu hiyo ID ndio important. Si ATM alileta?
Alileta, lakini sasa
Na hizo vitu zingine za ploti si alilete?
alileta.
Sasa kitu yenye hatuna hapa ni ID. Sasa venye tujue vile ID itapatikana. Kwanza tutafute Jackie. Na huyo Jackie kumpata, Jehova. Huyo Jennifer, Jennifer ni mteja.
Labda labda nani kitu anaweza mpata.
Kitu anaweza mpata.
Kitu anaweza mpata. Lakini story na uchawi na nini.
Hapana, mimi asiniletee vitu na uchawi.
Hizo wewe nyamaza, hizo tumemaliza, hizo tumeongelea, ni hasira, hasira, unaona?
Hizo vitu za uchawi sasa mimi sizijui, hata sijui mlango ya uchawi ni gani.
Unaona hiyo hasira mama?
Sasa, basi itabidi tumenini.
Hasira ni hasara. Na hiyo hasira hata wewe wacha ni kuadvise kitu moja. Unaona ukibebana vitu mingi kwa kichwa, hiyo ndio inakupea pressure. Na kuadvise.
Ni uchungu.
Ukiona kitu yenye huwezi nini solve wewe mwenyewe, iweke hapa nyuma kwanza, omba. Mungu ako na nguvu na uwezo wa solution ya kila jambo. Maombi ndio imetufikisha hapa. Kama sio Mungu, hata huyu mtoto wako ungempata hapa. Unaona? Hebu jiulize kama huyu alikuwa anapangiwa kuuawa, si ujue kuna Mungu? Hebu jiulize kama alikuwa anaua mtoto, si ni Mungu?
Ni kama kubeba, hata ni kama alimuua. Wewe msichana wako alishamaliza. Kama alimubeba kila kitu.
Hajakufa, si ndio huyu Milton tuko naye hapa.
Sasa si bado niko.
Kama ulibebewa,
Milton hajakufa
Lakini sasa si
ulibebewa kila kitu.
na ako na mikono na ako na nguvu ya kutafuta.
bado niko hapa na bado naweza tafuta.
Alimaliziwa hiyo, hata ni kama tena ndio uanze maisha.
Bado Milton ako na nguvu ya kutafuta,
Ndio uanze
Sasa si ati naanza
hajakufa,
maisha.
maisha.
Huyu ni kama kuanza upya juu upate msichana, uanze nataka watoto.
hajakufa.
Unaona?
Huyo hakukuwa wake, huyo hakukuwa wake.
Kama ule unasikia sio wako. Ona?
Mungu atampatia wake, na wewe hata wewe umsaidie na maombi apate wake mwenye watakaa na yeye amlee.
Si ndio? Si ma unaenda kanisa. Sasa si ma unaenda kanisa, si basi
Si unashukuru Mungu hata hii kitu imejulikana mapema
kabla haijaharibika.
Hapana.
kabla haijafika hapa. Juu sasa hii ungekuja nikwambie ubebe mjukuu wako uende na yeye.
Wacha ule mwenye anatafutwa akuje.
Si basi
Mambo nataka ni ya pesa. Hiyo mambo ingine wachaneni nayo.
sawa, hiyo ndio tunashughulikia.
Pesa. Atafutwe pesa ito.
Sasa wacha hiyo tushughulikie, wacha tutafute venye tutapata hiyo tushughulikie.
Mimi sitaki mambo mingi.
Lakini sasa unaona mkiletana juu nyinyi kama mama zangu, unaona sasa hiyo pia ni mbaya.
Pesa. Lazima tusikie uchungu. Juu ni uchungu kusema ukweli.
Mimi hata mimi Milton singependa kukuongezea mzigo juu ya ile uko nayo. Please nataka tu aki utulie. Utulie, utulie mamu, acha nikwambie huyu mtoto ako na stress. Na ninajua hata wewe uko na uchungu.
Mingi.
Lakini tukimpea hiyo pressure, unataka hata yeye agonjeke.
Uchungu mingi. Hapana, ni uchungu, nasikia uchungu mingi.
Unataka hata yeye apate ugonjwa. Najua uko na uchungu lakini hata wewe jaribu kubeba nini, ubebe uzito wa mtoto wako, umupeleke pole pole tafadhali.
Hapana.
Hata yeye at least akuwe na anapumua, apumue hata kidogo.
Yaani peace of mind kidogo.
Hapana, ule akuje.
Sasa juzi ni bibi na wewe sasa umekuja kumleta juu.
Hapana. Ni uchungu na pesa ndio nataka.
Si wewe ni mzazi?
Nataka pesa.
Si wewe umelea, wewe umejua dunia zaidi.
Hapana.
Sasa wewe hebu patie huyu kijana break kidogo tu, atafute venye ID itapatikana ndio pesa zitoke.
Hiyo sasa hiyo ndio nataka. Hiyo mambo ya pesa na ID hiyo ndio nataka.
Lakini pressure tafadhali usimpe pressure. Usipe mtoto wako pressure.
Kuna tu logistics tu zenye tunafaa tuangalie, unaona?
Waachana na logistic hizo, wacha kuongea kizungu. Nataka pesa.
Sawa.
Sawa, lakini sasa si unajua lazima tuende step by step.
Ndio nimekwambia mpatie break.
Hii si kitu ya kuenda
Hapana.
Mpe break.
tu haraka.
Pesa.
Kama ni Jackie apatikane, Jackie hasipopatikana tujue venye ID itapatikana.
Hata tutafute nani?
Hapana.
Ha?
Tutafute basi hata Jennifer juu
Pesa.
Tujue hata labda hata huyo rafiki yake tunaweza jua kwenye anakaa tupate Jackie.
sasa labda anaweza jua.
Atafutwe pesa ndio zinatakana sasa.
Na si sasa hiyo ndio process yenye tupo rather than kunini kupeleka mbio mbio.
Nifanye mambo ingine. Hiyo. Hapana, atafutwe akuje.
Okay, mama, mimi nimewapea muda mjiongeleshe, but the way mnaongea is like wewe uko na msimamo wako na pia mama anajaribu kuongea na pia Mr.
Akuje.
Milton ako neutral. Hataki maybe kudisappoint mama na hataki kudisappoint. Lakini wewe kama mama mzazi najua maybe uko na ile uchungu of which pia mimi naweza elewa.
Hata mimi namuelewa kabisa. Mimi namuelewa 100 kwa 100.
Yeah.
Lakini asikuje sasa tena ifike ni kama ni vita, unaona?
Ni vita,
Hapana.
Juu tumekuja to solve.
hata mimi nasema to solve hata mimi,
Tusaidie venye, tujue venye tutatafuta njia ya kusaidia huyu kijana.
yeah.
Unaona? Hata mimi siwezi taka huyu kijana apotee. Juu hata mimi amesimama na mimi sikatai kabisa, na siwezi mataka kusikia mahali huyu kijana ataumia ama atapata shida ingine zaidi ya ile ako nayo.
Iko hivyo.
Tafadhali hata wewe mama, nimekwambia utulie, cool down, mpatie time yeye mwenyewe atafute hizi vitu polepole.
So hivyo ndio iko. Sasa mama, mimi mama wewe uko na uamuzi gani wewe?
Mimi ile uamuzi niko nayo hapo tumefika, wacha kwanza tutafute ID, tutafute Jackie. Jackie hata sio yeye, tuko na haja na yeye.
Tuko na haja na ID.
Tuko na haja na ID.
Na sasa mama, swali langu ni Jackie atapatikana aje?
Sasa hiyo ndio ugumu.
Hii ndio tunajiuliza.
Sasa wewe kwanza sasa tuambie huyu Jacqueline, no, Jennifer, unaweza kuwa na kahint.
Mama, huyu Jennifer msichana anaitwa Jennifer.
Kuna jamaa ule, goja, hold on, nimekumbuka. Kuna ule jamaa alituleteanga zile stakabadhi. Si tulitumia simu yako?
Ule wa pikipiki.
Eh.
Ule ni brother yake ndiye.
Ni brother yake Devi.
Si uangalie kama unaweza pata hiyo namba.
Devi. Juu Jennifer ni mteja. Baadaye tunaweza tumia namba ya Devi.
Eh.
Wacha nijaribu call tena Jennifer. Akiwa mteja tutumie nani?
Utumie namba ya huyo jamaa mwenye umwangalie, sijui ilikuwa lini, tunaweza kumbuka date.
Tutumie Devi brother yake. Ilikuwa juzi. Nitaangalia tu. Wacha nianze na Jackie mwenyewe. Na nani mwenyewe Monica mwenyewe akikosekana basi.
Monica mwenyewe.
Jennifer.
Jennifer.
Ah, Jennifer.
Huyo madamu anajiita Jennifer. Huyo Jennifer kwanza ndiye aliharibu Jackie kabisa. Huyo ndiye alimharibu.
Wacha nijaribu akipatikana yeye atatusaidia.
Huyu ni kama yeye ndiye alimuonyesha chochoro mingi sana.
Mama anasema ati unasema unarudi Kakamega?
Narudi.
Sasa unarudi aje leo?
Haezi rudi leo. Mama, ndio nimekwambia utulize hasira.
Hata hajakuja kwa nyumba, amekuja tu direct, amepigia huyu simu direct.
Tuliza hasira mama. Tuliza hasira. Tuliza hasira. Huwezi rudi leo. Huwezi rudi leo.
Mimi nataka nimkoni, mimi nataka kumpeleka lunch. Mami nataka tuongee mimi na wewe, nikupeleke lunch na.
Hebu nyamaza kwanza asisikie simu.
Hello.
Yes.
Hi Jennifer sasa. Unaendelea aje? Eh?
Niko mzima, labda wewe.
Pia mimi niko fiti. Nimejaribu kutafuta tafuta napata uko mteja, saa hii ndo imeingia.
Ulikuwa unataka aje?
Eh? Sijui unaongea mbali na simu yako, sijui unaweza ishika vizuri.
Sasa ulikuwa unataka aje?
Nilikuwa nataka kuna kitu nilikuwa nataka kufanya na wewe.
Kitu gani na
Naweza kata nikupigie tena, simu yako iko mbali sana. Acha nikate nikupigie tena, simu yako iko mbali.
Labda ni network. Iko na shida.
Labda ni network. Tusiongee, tunyamaze tu. Jua akijua mko hapa, hawezi kuja eh.
Haezi kanyaga. Hata itabidi tujifiche.
Hata akikuja mjifiche. Hello.
Yes.
Ndo nauliza. Saizi uko wapi?
Niko kidogo.
Kuna vitu nilikuwa nataka kuongea na wewe privately, kati tu mimi na wewe. Na sijui kama uko wapi, tuendange tukule lunch mahali tukiongea.
Ai, sidhani kama nitaweza.
Yeah?
Sasa sidhani kama nitaweza.
Ah, niko tu yani nataka tu, unajua kuna venye sometimes unajua hata roho yangu pia unajua inataka tu kuongea na wewe. Tupige tu story. Hii mambo yenye yamekuwa hata unajua mimi nimeona hii mambo sitaki uonekane kwa hiyo mambo. Tunaweza ongea na wewe hata tuelewana hata.
Hivyo ndio uliniita next time. Hivyo ndio uliniita next time. Ukanitupa kwa ngori.
Ah, saa hii mimi sikuiti kwa ubaya.
Mimi sitaki, sitaki.
Ah, fanya hivi, fanya hivi. Walai nikikuita nikuwe na mtu unichukie forever.
Mimi nakwambia sitaki mtu niambie kile unanitafutia.
Nilikuwa nataka tuende mahali tukule lunch na wewe.
Sitaki.
Utaki lunch?
Mm.
Unataka aje?
Hakuna. Mimi niko sawa.
Ay, wacha kunifanya hivyo bana. Mimi sina ubana. Tutaelewana, nitatoa hizi video kwa mtandao.
Hapana.
Unataka tuzikae hapo?
Wacha zikae kwa mtandao juu ushaweka kwa mtandao already. Sasa utoe za nini?
Ah, wewe unataka tufanye aje basi?
Mimi nimesema sitaki, sitaki mtu.
Nilikuwa nataka kuongea na wewe hapa kwa hii. Unaona sasa kuna vitu tulikuwa nataka tu discuss hizi mambo za Milton. Tuone kama Milton anaweza mimi tu na wewe. Unajua mimi ndo naweza tu convince Milton pale. So nikakuita tuende tukule lunch mahali tukiongea. Tukiongea wawili. Mimi mwenyewe ndasimamia kila kitu.
Ah, nitumie basi Uber penye niko.
Sasa usifanye hivi. Kama okay, thank you for understanding. Cause nataka wacha nikuwekee bike iku
Bike tena ama nakuja na Uber?
wewe unataka kuja na Uber?
Eh, bike ya saa ngapi?
Basi wacha nitakuwekea Uber.
Ina upepo.
Fanya hivi ukitaka vizuri, si ukuja mpaka pale ikuweke mpaka pale mahali penye tulikwanga tunafanyia hapo follow up. Juu mimi naishi tu hizo area. Alafu ukifika hapo unipigie simu mimi nikukujie, tuishiange hivyo, si ndio?
Haya.
Haya, na wewe nitumie location.
Mchana kutumia pin.
Alafu nikuwekee tu sawa sawa.
Ah.
Okay, fiti. Mama anataka kukula lunch. So nataka tufanye deal. Nimemwambia imdrop pale juu. So mimi nitamwendea nimwambie tupite na hii njia, tuingie hivi. So mimi ndo nitamwendea mimi mwenyewe.
Sawa.
Sawa. Nikimleta hapa nyinyi msikue hapa. Milton utangulie kukuja. Sasa hapa hatatoroka. Ndio tujue na to make sure hizo vitu tumefanya zote leo. Jujue next time hatakuja tena. So umeridhika mama?
Eh, nimeridhika.
Wacha akuje. Si ndio iko sawa? My people, mimi sina lingine, mimi nimesema whichever time you've been watching at Kito Smart KE TV, si tuko hapa na we mwenyewe utupee uamuzi wako na utupee wazo lako ni lipi as wana Kito Smart KE TV. If you have something you can comment down there at Kito Smart KE TV. Mpaka lazima tujue kitaeleweka namna gani. But kama kuna kitu cha comment, comment hapo chini utuambie kwa namna gani. Mimi nitawaambia tu peace.